Lakini vile vile vifaa ambavyo vimefungwa kwenye jengo hili la ICU. Na hapa leo tunaye Mheshimiwa diwani wa kata hii, lakini vile vile tunaye mwenye chama, katibu mwenezi, ili aone serikali yake inafanya nini. Lakini kwa namna pekee kwanza tumshukuru Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa hii ambayo anaifanya. Fedha ambazo anazileta, sisi wote ni mashahidi kwamba sasa hivi ameamua kupeleka fedha nyingi kwenye miradi mbalimbali ya maendeleo, lakini hususan kwenye sekta ya afya. Usipowekeza kwenye afya, huwezi kupata watu wenye ustawi mzuri, huwezi kupata watu ambao wanaweza kufanya kazi. Na ndio maana Mheshimiwa Rais ameamua kuwekeza sana nguvu zake kubwa sana kwenye afya. Maana afya ndio kila kitu. Ukiwa na afya unaweza kukazalisha. Ukiwa na afya unaweza kufanya mambo yote ya maendeleo. Kwa hiyo la kwanza tumshukuru Mheshimiwa Rais kwa fedha hizi ambazo kazileta hapa. Kaleta fedha zaidi ya milioni 250 kwanza kujenga tu jengo lenyewe. Lakini jengo hili, Mheshimiwa Diwani na Katibu wa Siasa na Uenezi, nataka nikwambie katika majengo bora Tanzania ya ICU namba moja ni jengo hili la hospitali ya Nachingwea. Na sisemi kwa sababu mimi ndio mkuu wa wilaya ya Nachingwea, hapana. Kwenye maonyesho yote ambayo sasa hivi inaonyeshwa majengo yenye ICU yenye ubora kupitia Wizara ya Afya, jengo la Nachingwea ndio linaonyeshwa kwamba tulipeleka fedha, angalia watu, usimamizi mzuri uliofanywa pale na viongozi wa hospitali. Kwa hiyo hili jengo letu ni la ubora sana. Sasa ubora sio nje, ubora unafanana nje na ndani kwa maana ya vifaa vyenyewe. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais kaleta fedha za majengo, zimeenda vizuri, lakini hizi fedha za vifaa tiba, vifaa zaidi ya milioni 385, si kazi ndogo jamani. Kwanza tutambue kwamba Rais anawapenda Watanzania, anawapenda sana. Maana ndio maana nilikuwa nauliza maswali kipindi hicho, hiyo damu ambayo unachukua damu imetoka kwenye freezer imeganda, inakuwaje? Mnasema mnapeleka damu, mnaweka kwenye maji ya moto kwenye ndoo, alafu tena isubiri ilainike ipelekwe. Sasa hivi mgonjwa ambaye yuko mahututi atasubiri mpaka damu nini? Kwa hiyo kwa maana hiyo Mheshimiwa Rais amesaidia kwanza kuja kupunguza vifo vya uzembe uzembe, au sivyo bwana? Kwa vifaa hivyo ambavyo ametupa. Tumeona ventilator, kuna ile echo machine, sijui ultrasound machine ya digital, kuna mashine nyingine hii ya ECG ya kidijitali. Hizi ni muhimu sana. Kuna hiyo suction machine sijui, yani kila kitu unaona hapa ni mambo ya kileo. Kwa hiyo mimi niwaombe wauguzi ambao mtakuwa mnatumia vifaa hivi, najua mmeshapewa taaluma, mmefundishwa jinsi ya kutumia, tuwe weledi, tuje kuvitunza kama mboni ya majicho yetu, maana vikiharibika haraka tutawaathiri sana wananchi wa Nachingwea. Lakini tutegemee kwamba sio watu wa Nachingwea tu ndio watakuja hapa, hata watu wengine ambao wako majirani ya wilaya yetu ya Nachingwea watakuja hapa kupata huduma za kwanza kutokana na ubora wa vifaa vyetu. Kwa mimi kwanza narudi tena kumshukuru Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini na nyie mliosimamia kuanzia ujenzi na vifaa sasa hivi vishafika. Kwa hiyo kubwa hapa sasa tunataka kuona tujue lini jengo hili litaanza kutumika. Najua mmeniambia kuna masuala hayo ya kuunganisha gesi. Hawa ambao tumewapa kazi hiyo ya ukandarasi kuunganisha gesi wafanye haraka ili jengo lianze kutumika. Tutakuwa watu wa ovyo kwamba jengo tumelijenga, vifaa tumevifunga, lakini hatujaanza kulitumia. Kwa hili la msingi kwamba tuambie watu haraka waje kufunga gesi, kazi ianze mara moja. Hilo ndio lango. Lakini otherwise mimi najua kwa jinsi mlivyo wataalamu, mambo yenu yatakuwa mazuri hapa. Mmerahisishiwa kazi sasa hivi, au sivyo? Baada ya kusema mimi niwashukuru sana. Labda
Ni nani hapa hospitali?
Kwa majina naitwa Dr. Ramadhan Nia Mahiga, ni kaimu mganga mkuu wilaya. Jengo hili la ICU Limegharimu kiasi cha fedha shilingi milioni 250, na hizi fedha tulizipata kutoka serikali kuu kwa ajili ya kujenga jengo hili. Kwa hiyo fedha hizo zilifanya kazi kwenye hili jengo na mpaka sasa hivi limeshakamilika kwa 100%. Vifaa hivi ni vifaa, kwanza niseme ni vifaa vya kisasa kabisa kama jinsi tulivyoviona, na hivi vifaa vinagharimu kiasi cha fedha shilingi milioni 383, na vifaa hivi vimeletwa moja kwa moja kutoka serikali kuu, serikali inayoongozwa na Chama cha Mapinduzi chini ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo nichukue fursa hiyo pia kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kujenga jengo hili, lakini pia kuleta hivi vifaa ambavyo vinakwenda kuwa mkombozi, lakini vinakwenda kuokoa maisha ya wana Nachingwea, lakini na wengine kutoka nje ya Nachingwea.
Kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea fedha nyingi sana wilaya ya Nachingwea. Nyingi kweli kweli. Bahati mzuri sana kwenye eneo hili, awamu ya kwanza ilipoletwa fedha, jamii inayozunguka hapa tulishiriki. Na ilikuwa kama moja ya maelekezo kwamba jamii inayozunguka kwenye eneo hili lazima ishiriki shughuli za ujenzi. Kwa hiyo wananchi wa kata Ugawaji wameshiriki kikamilifu sana kwenye eneo hili. Lakini nashukuru sana kwa sababu unaweza kujenga jengo lakini vifaa vikachelewa. Nimpongeze tena kwa sababu vimeletwa hivi vifaa vya zaidi ya milioni 380 ambavyo tumeshuhudia. Mimi pia nimeshiriki katika kuhakikisha kwamba jambo hili limekamilika humu ndani. Kwa hiyo nimshukuru sana Mheshimiwa Rais. Na mimi kwa niaba ya wananchi wa kata Ugawaji lakini pia wilaya ya Nachingwea, kwa sababu jengo hili halitahudumiwa na wananchi wa kata Ugawaji tu, litahudumiwa na wananchi wote wa wilaya ya Nachingwea na nje ya wilaya.